Yes, bana, kwenye red carpet tupo na Rashida Wanjala, mtoto wa mjini kabisa. Kama Rashida alikuwa radio fulani, sasa hivi huko mjini FM.
Yes.
Nani SK ameweka mpunga mrefu hapa.
Nalipwa dola mie wewe.
Salama sasa anakulipa dola.
Nalipwa dola.
Okay.
Nalipwa dola.
Niambie dola ngapi kwanza?
Ah, sasa wewe mtu anaweza kuambia mshahara wako shilingi ngapi? Nikirogwa je? Hiyo siri yangu. Yes.
Sasa Waswahili kurogana si kawaida.
Ndio hivyo, mimi siwezi kwenda kuvunja nazi, nishachoka babu. Waganga wenyewe sasa hivi mwenzangu, ukienda bibi mpaka upange foleni. Leo ndugu yangu naweza nikapitwa mie. Huko mimi nishavuka, niache.
Ni muda gani umepita tangu uroge? Kwa mganga. Ni muda gani umepita tangu uende kuroga?
Mimi sijawahi kuroga, mimi naomba dua tu. Wanaoroga wengine hao ambao hawajiamini, mimi naomba dua. Sisi waomba Mungu wajione Hajimanara, waomba Mungu tuko wengi mjini. Wewe mwenyewe unaomba Mungu kama mimi. Sasa je?
Sawa, leo ni siku ya kuzaliwa ya ndugu yetu mzee wa Ngenga. Nimekuona pale ulikuwa na vibe, umemtunza pesa ndefu sana kwa haraka haraka na sijahesabu na nilikuwa naona tu vile vinamiminika na vitu kama hivyo. Mzee wa Ngenga ni mtu wako wa vipi? Mnajuana vipi?
Na mzee wa Ngenga mimi ni kakaangu, ni mtu ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi. Kuna kituo fulani ambacho nilifanya kazi nikaacha, nikaona mambo sielewelewi, nikatupa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Mtoto wangu anamuita Uncle Ngenga, King Shine. Uncle Ngenga, Uncle Ngenga. Ni Ngenga ambaye ni mtu kama, yani kwenye familia ambaye ni mtu ambaye anatambulika kwenye familia. Nikisema ukoo wa Wanjala wanamtambua mzee wa Ngenga ni nani. Yes.
Nimependa style yenu ya kutunza na keki ili ule keki lazima utoe pesa. Story ya kutunza imekuwa kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu kuna kurushiana maneno, kuna watu huko wanatunzana, hawajarudisha pesa na vitu kama hivyo. Ule utaratibu wa kutunza, mfano nikikutunza wewe 50,000 inabidi kwenye sherehe yangu unitunze 100,000. Iko hivyo kweli?
Mimi nishavuka kwa mimi narinda brands. Ukiongelea Wanjala mtu na brand yangu. Kwa hiyo hata ukiwa wewe na shughuli yako, uwe na jina usiwe na jina, mimi lazima nilinde brand yangu. Unipe, usinipe, unirudishie, usirudishie, mimi nalinda brand yangu. Na ndio maana mpaka unaona mambo yale nimeyafanya. Nalinda brands, yes.
Sawa. Naona watoto wa mjini wamemshupalia Bona, wanasema amefulia na vitu kama hivyo. Hawa hawa lakini pia ndio watu walikuwa wanaenda kwenye sherehe zao. Neno lolote.
Sina baya na Bona, hajawahi kunikosea, na shughuli zake nimeenda, na michango yake nimetoa. Mimi kama mimi huwaga natoa, sisubirigi yani mtu mpaka anirudishie. Umenielewa? Unajua sisi tuko tofauti. Kuna mwingine anapewa lazima arudishiwe. Mimi nikikupa, mimi nimekupa. Kwa hiyo hata ukinipa usiponipa mimi I don't give a shit, I don't give a damn. Right. Iko niko hivyo yani Wanjala kama Wanjala.
Mnakopa sana ili mtunze.
Sijawahi kukopa katika maisha yangu. Na kama mtu nimemkopa ajitokeze hadharani kama nishawahi kukopa. Sijawahi kukopa hata 10,000 katika maisha yangu. Mimi huko nishavuka. Yes.
Mikopo ya kausha damu.
Aka hata kausha maji sijawahi kukopa pia. Yaani mimi huko nishatoka yani. Mimi nikikupa kitu ambacho na uwezo nacho. Sio, kuna watu wengine kweli unavyosema wanaweza kukopa ili mradi waweze kutia wawape watu discipline. Mimi huwezi kunitia discipline. Mimi mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. I was born Magomeni, no, you know.